Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. معاشر الحاضرين، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، mwanadamu katakiwa na Mwenyezi Mungu amtii, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanamvuta kumtoa katika msimamo wa kutii, kumpeleka chini, kumpeleka kwenye uduni, kumpeleka kwenye unyama. Sasa ana kazi kubwa sana ya kujibabadua, kujitoa katika uduni huo, katika unyama huo, kujipeleka katika ule mustawa wake anaotakiwa, kujipeleka katika kundi la malaika. Malaika wana sifa moja kubwa sana ambayo ni la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wao kazi yao ni kufuata amri na kuacha makatazo. Sasa mwanadamu, pindi unapovishinda vile vishawishi, ukawa unafuata yanayotakiwa, unaacha yasiyotakiwa, huwa umejiunga na kundi la malaika. Miongoni mwa yale mambo ambayo yanamvuta mwanadamu kumtoa katika ule mustawa wake, kumrudisha chini, ni umbile lake, asili ya umbile lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad khalaqna al-insan min salsalin min hama'in masnun, tumemuumba Adam kutokana na udongo mkavu unaotokana na tope zilizovunda. Tope halafu zimevunda, ni uchafu juu ya uchafu, ni uduni juu ya uduni. Sasa hivi unavyojiona wewe, lakini watokana na asili hiyo. Sasa ile asili ya kuvuta, wataka kufanya fanya yale yale mambo ya uduni uduni, mabaya mabaya, machafu machafu, ya uvundo uvundo. Wakati unapoasi Miongoni mwa dalili za malaika wale wanaoandika habari zako kujua kwamba wewe wafanya machafu ni uvundo na harufu mbaya inayotoka pale. Wakati unajiona unastarehe, wanukia manukato, wanukia udi, wanukia nini, lakini pale pana uvundo, pana uchafu. Malaika ana dalili moja katika hizo dalili zao kwamba hapa pafanywa machafu, hapa pana dhambi. Sasa uchafu kule kuasi yale maasi ni uchafu. Kwa hivyo lile umbile lako la kuvuta katika ule uchafu uchafu. Miongoni mwa hayo ni nafsi. Mwenyezi Mungu kaiumba nafsi, alafu kaipa hawa, mapenzi ya nafsi, inatamani vitu fulani fulani. Sasa wewe wakati unapotaka kutii, lakini nafsi yako ya kuvuta katika kukhalifu khalifu. Aada aduwik nafsuka allati baina jambaik, adui mkubwa katika maadui wako ni nafsi yako iliyo kati ya mbavu zako, inakuvuta kukutoa katika msimamo ule unaotakiwa, kukupeleka katika uduni. Huyu ni adui mkubwa sana, kwa sababu jihadi ya panga, ukipigana kutetea dini, ukimuua yule basi khair, na akikuua pia ni khair, huwa umekufa shahidi. Lakini nafsi yako ukimenyana nayo ikikushinda, unakuwa umekufa vibaya. Sasa ni adui wako mkubwa sana. Kwa hivyo inakuvuta nafsi kukutoa katika msimamo, kupeleka chini. Miongoni mwa hayo ni shaitani. Shaitani kaahidi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba atatushawishi, wala amurannahum falayubtikunna adhana al-an'am wala amurannahum falayughayyirunna khalqa Allah. Ahidi mbele ya Mungu kwamba nitawaamrisha wabadilishe dini ya Mwenyezi Mungu. Hiyo dini yako utakayo, hawa jamaa nitawashawishi mpaka iwe sio kama utakayo. La qu'udanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia katika njia yako iliyonyoka. Thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, nitakaa pale njiani katika njia iliyonyoka. Atakayetaka kuenda njia anambia hapana, twende huku bwana. Ndio Mungu asema wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, msifuate nyayo za shetani, huko anakowapeleka huko ni kubaya. Kisha ahidi kwamba atatukalia mbele yetu, nyuma yetu, kuumeni, kushotoni, kazi kutuvuruga, kutuharibia msimamo tunaotakiwa. Sasa ni kimoja katika vinavyokuvuta wewe mwana Adamu. Katika hivyo ni nafsi ya huu ulimwengu Mwenyezi Mungu alivyouumba huu. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza. Kuna mapambo pambo mengi duniani, ni kwa ajili yako. Unajaribiwa, utaachilia mbali uende katika taa au utaacha taa uende huko. Lakini mwisho wa hayo yote, wa hivyo vyote, Mwenyezi Mungu anasema ni kujaalia mchanga, vyote vitageuka mchanga mkavu, ndio mwisho wa yote. Vyote vikishamalizika, hakuna chochote ila Allah. Mwenyezi Mungu atanadi, limanil mulku al-yawm Je, ni wanani ufalme hivi leo? Kutakuwa kimya, kwa sababu havipo vyote, ni mchanga mtupu. Kwa muda wa miaka 40 anajibu mwenyewe, anasema lillahi alwahid alqahar, ufalme ni wa Mwenyezi Mungu mmoja tu ambaye ni mwenye kutenza waja nguvu. Kwa hivyo wakati anauliza ni wanani ufalme hivi leo, kimya. Hakuna mfalme, hakuna raisi, hakuna balozi, hakuna area commissioner, regional commissioner, hakuna waziri, hakuna nani, hakuna yoyote mwenye cheo chochote atakayejibu. Hakuna. Mwenyezi Mungu mwenyewe pekee anasema ufalme ni wangu mimi. Baada ya hapo atamuamrisha Israfil alayhi salam apuzie ile suri ya kufufuliwa watu. Wakishafufuliwa watu watakuwa wanakimbia kwenda katika uwanja huo wa kuhukumiwa mbio mbio kabisa. Mwenyezi Mungu atawateremsha malaika wa mbingu ya kwanza, watawazunguka wote hao na watakuwa mara 10 yao kwa hisabu. Atawateremsha malaika wa mbingu ya pili, watawazunguka hao wote, watakuwa mara 20 yao wote. Atawateremsha na wa mbingu ya tatu, watawazunguka hao wote, watakuwa mara 30 ya hao wote. Atawateremsha wa mbingu ya nne, watawazunguka hao wote, watakuwa mara 40 ya hao wote. Atawateremsha na malaika wa mbingu ya tano, watawazunguka hao wote, watakuwa mara 50 ya hao. Atawateremsha na malaika wa mbingu ya sita, watawazunguka hao wote, watakuwa mara 60 ya hao. Halafu watawateremsha malaika wa mbingu ya saba wa mwisho, watazunguka huko kote, watakuwa mara 70 ya hao wote. Na mbie wewe utakimbilia wapi? Aina almafar. Hapo watakanyagana watu, watasongamana watu, mpaka mtu atakuwa juu yake kuna nyayo kama 1000 hivi kwa uchache kabisa. Jasho litakalokuwa hapo, fukuto litakalokuwa hapo halikadiriki. Mwenyezi Mungu ataliteremsha jua kiasi ukivuta mkono unalishika, na ataliongeza ukali kwa mara 70 ya ukali wa sasa hivi, na atageuza ardhi kuwa si ya mchanga, ni ya fedha. Na mbie katika hali hiyo tutakuwaje? Wanasema lau jua lingelikuwa na ukali huo hivi sasa hapa, ardhi ingeungua, majabali yangeyayuka, mito ingekauka. Jua hilo ni letu sisi na tumezungukwa. Lakini kuna watu 7 Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataja katika hadithi sahihi iliyopokewa ni Bukhari na Muslim. Katika watu 7 hao, kila mmoja Mwenyezi Mungu atampa kivuli, atakuwa katika kivuli siku hiyo ambayo hakuna kivuli ila kivuli cha Mwenyezi Mungu tu. Katika hao ni rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, Ni mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na misikiti. Tu anatoka majasho, yeye hana habari hapo alipo. Je, unasali? Mbona hakuna jibu? Au unangoja uswaliwe, uchezwe shere? Umeishi miaka 50 hukuswali hata siku moja. Leo watiwa pale uswaliwe swala moja tena, wala huswali wewe, waswaliwa. Itakutosha hiyo? Hebu kaa chini ufikiri, iende ikakupe kivuli cha Mwenyezi Mungu siku hiyo. Swali. Katika hao ni shabun nashaa fi ibadati llah, ni kijana aliyekuwa katika ibada ya Mwenyezi Mungu, kakulia kwenye ibada. Kijana huyo Mwenyezi Mungu atamkirimu ampe kivuli siku hiyo, kwa sababu ujana peke yake ni shu'batun min aljunun, ni tawi katika wazimu, ni miongoni mwa vile vinavyomvuta mtu kumtoa katika msimamo. Sasa kama ameushinda ujana wake akaweza kufuata amri na kuacha makatazo, wakati ni hali ngumu sana kwa kijana. Zawadi yake siku hiyo, yeye watu waungua, yeye yuko kivulini. Katika hao ni rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainahu, ni mtu aliyekaa faragha peke yake akamkumbuka Mwenyezi Mungu na ukali wake na adhabu yake na aliyoyafanya. Itakuwaje siku hiyo? Alivyo mtu mbaya, macho yake yakabubujika machozi kwa hofu kumwogopa Mungu. Ya Rabbi, mimi nitakuwaje? Ya Ilahi, nisamehe, mimi nilifanya vibaya. Huyo Mwenyezi Mungu atakwenda mpa kivuli siku hiyo, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake. Miongoni mwa hao ni rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Ni mwanamume aliyekamilika, aliyetakiwa ni msichana mzuri mwenye urembo wa kukamilika, mwenye fahari, mwenye nasaba na mengineyo mengi ya kuvutia, akatakiwa yeye, lakini akasema mimi sikubali, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mungu. Je, ndiyo tulivyo sisi? Twatafuta sisi, hatungoji kamwe tutakiwe tuseme twaogopa Mungu, twaanza sisi hivyo vibaya baya na awavyo. Si lazima dhatu mansibin wa jamali wala nini, bora mke. Na hili ndilo balaa alilolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa, sikuacha baada yangu balaa kubwa ambayo itawadhuru sana wanaume kuliko wanawake. Na twaona ni balaa kubwa kweli. Sasa sharti ujue kwamba hazitosaidia sala, haitosaidia funga, lazima uhakikishe unaacha haramu. Katika nyadhi za Saidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajha, alikuwa akisema la tanzuru ila salati ahad wala ila siyami walakin indhuru man Idha haddatha sadaqa wa idha atumina adda wa idha ashfa wara. Msitizame sala ya mtu yoyote wala funga yake kwamba fulani aswali sana, oh, alhamdulillah, mwezi wa Ramadhani, oh, Alhamisi na Jumatatu marhaba, ni chakula yake. Msitizame hilo tu, lakini mtizameni yule ambaye akizungumza asema kweli, akiaminiwa anatekeleza amana, na akikusudia haramu anajichunga. Mtizameni huyo. Sasa muradi wa Saidina Ali katika mzunguko wake wote, haidhuru kataja mambo fulani fulani, lakini maana yake ni kwamba swala tu, saumu pekee hazitokusaidia chochote. Lazima uhakikishe una wara. Na ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lau nyinyi mngeswali mpaka kwa kuswali sana mkapinda kama vile uta, mkafunga mpaka mkawa wembamba kama vile uzi wa ule uta kwa kufunga sana, la tadkhuluna aljanna illa biwara'in hajiz, hamtoingia peponi ila kwa wara. Lazima ujichunge na haramu. Hilo ndilo litakalo kusaidia. Na unapovaana na haramu, basi Mwenyezi Mungu huwa ana wivu kama vile wewe unavyokuwa na wivu na mke wako asiguswe. Inni la ghayur wallahu akhyar. Mtume asema mimi nina wivu, lakini Mungu ana wivu zaidi. Wivu wa Mungu ni yale mabaya aliyosema yasifanywe, wewe unayafanya. Ni kama wewe kumkuta mtu na mke wako. Je, na mie umemkuta sasa, unamfanyaje? Unatoa hukumu gani? Na ndiyo Mungu aliyekuumba anapokukuta unatenda asiyoyataka. Jifananize sasa, lau ni wewe sasa umemkuta mke wako na mtu mwingine, unapata ghadhabu kiasi gani? Unapata uchungu vipi? Na lipi linalotokea pale? Sasa tuponya ni kuabudu, kufuata amri, kuacha mabaya. Kwa upande wa wanawake, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, sinfani min ahli an-nar lam arahuma ba'd, qaumun ma'ahum siyat ka'adhnabil baqar yadribuna biha an-nas, wa nisaa'un kasiyatun 'ariyat ma'ilatun mumilat ru'usuhunna ka'asnimatil bukhtil ma'ila la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati 500 am. Mtume asema namna mbili katika watu wa motoni bado sijaziona. Kwanza ni watu ambao wana viboko, wanachapia watu viboko hivyo. Na pili ni wanawake ambao wamevaa lakini wako uchi. Sasa tembea umwangalie mwanamke wa leo, utamkuta au utawakuta wengi wao hawatoki katika hadithi hiyo. Ni kasiyatun lakini ariyat, wamevaa lakini wako uchi. Tumesema hao ni watu wa motoni hao.
Wao ni wenye kupondoka na wanawapondoa wenzao. Vichwa vyao ni kama nundu za ngamia zilizokwenda upande. Wa wanawake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, sinfani min ahli an-nar lam arahuma ba'd, qaumun ma'ahum siyat ka'adhnabil baqar yadribuna biha an-nas, wa nisaa'un kasiyatun 'ariyat ma'ilatun mumilat ru'usuhunna ka'asnimatil bukhtil ma'ila la yadkhulna al-janna wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati 500 am. Mtume asema namna mbili katika watu wa motoni bado sijaziona. Kwanza ni watu ambao wana viboko, wanachapia watu viboko hivyo. Na pili ni wanawake ambao wamevaa lakini wako uchi. Sasa tembea umwangalie mwanamke wa leo, utamkuta au utawakuta wengi wao hawatoki katika hadithi hiyo. Ni kasiyatun lakini ariyat, wamevaa lakini wako uchi. Tumesema hao ni watu wa motoni hao. Wao ni wenye kupondoka na wanawapondoa wenzao. Vichwa vyao ni kama nundu za ngamia zilizokwenda upande. Sasa uangalie kivumbi majilemba yaliyokuwa na wanawake, uangalie kivumbi hivyo vichwa vya wanawake vilivyo, halafu urudi katika hadithi, utawakuta wengi wao waingia humo. Mtume asema hawataingia peponi wala hawataisikia kamwe harufu ya pepo, na harufu ya pepo husikika, hunuswa kwa mwendo wa miaka 500, miaka 500. Hapa na iliko pepo kwa umbali huo unasikia harufu yake, unaipata kwa pua yako harufu yake hiyo pepo. Hao hawataingia wala hata harufu hawataipata wanawake namna hiyo. Je, humo wewe katika hao? Kama humo umepona, kama umo fanya haraka utoke. Na mwanamke pepo yake ni mumewe, moto wake ni mumewe. Asali mwanamke huyo, afunge, ajihafidhi, asifanye machafu. Kama hamtii mumewe, motoni. Mwanamke mmoja katika hadithi aliyopokea Al-Hakim fil Mustadrak na Imam Ahmad katika Musnad, alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haja zake. Baada ya kumaliza haja zake, Mtume akamuuliza, una mume? Akamwambia, ndiyo ya Rasulullah. Mtume akamuuliza, kaifa anti la, uko vipi wewe kwake? Yule mwanamke akamwambia, la aluhu illa ma ajaztu anhu, Simzuilii huduma ila ambalo nimeshindwa siliwezi, lakini lolote niliwezalo namfanyie mume wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, undhuri aina anti lahu, tazama vizuri uko wapi kwake. Fa innama huwa jannatuki wa naruki, yeye ndiye pepo yako, ndiye moto wako. Kwa hiyo ukitaka upate radhi ya Mwenyezi Mungu, wewe mwanamke, kama una mume, kila unapofanya ibada zako kubwa yake iwe ni mume, vinginevyo utakwenda kiona cha mtema kuni. Sasa Waislamu, labda niulize hivi, unapoambiwa Mungu asema hivi, Mtume asema hivi, Mwenyezi Mungu kaamrisha hivi, kakataza hivi, Mtume kaamrisha hivi, kakataza hili, halafu baada ya kujua hivyo ukawa unafanya lile lililokatazwa, mimi nakuuliza hivi, huwa wewe una maana gani saa ile? Wajua kwamba huyu ni msichana na hapa niko naye bila njia ya sheria kisheria, na wajua Mungu kakataza zinaa na unaye. Hebu jibu swali, huwa una maana gani? Basi ima itakuwa Mungu potolea mbali, si chochote si lolote, wana akisema yeye shati ndio mimi niache, maana umemdhereu, amri yake haina maana yoyote. Au uko tayari na moto, sema mimi bwana moto ni tayari nao. Je, uko tayari na huu wa duniani tuache wa akhera? Tukoke pale moto pale tukutie pale, uko tayari? Sasa jibu utakuwa nalo mwenyewe. Kama si hivyo ni vipi? Mimi nimejaribu tu kama kufafanua kadiri nitakavyoona mimi au nilivyoona mimi. Hivyo huwa una maana ipi wakati umekatazwa na unaendelea kutenda, na umeambiwa fanya na hufanyi, swali huswali? Una maana gani pale huendi msikitini na wajua mimi Muislamu natakiwa nende ya dhuhuri? Huwa una maana ipi? Kwamba swala si chochote. Sasa ni kweli swala si chochote au wewe ndio si chochote? Na kama waswali lakini mabaya huachi, huswali, au itakuwa Mungu hakusema kweli? Sababu Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inakataza machafu na mabaya. Haiwezi kuwa maneno ya Mungu ni kama maneno ya Uhuru, inaweza kuwa ni kweli au si kweli, ni msahafu, ni kweli tu. Sasa kama waswali lakini waasi, ni kwamba swala yako haikusaidia. Sasa hakikisha uswali sala itakayosaidia. Mwisho, amesema Sharifu hapa kuhusu hao ndugu zetu. Ni kweli tusingelikuwa na haja ya kupoteza muda katika Kujibujibu humu vinarani maswala yao pamoja na uchokozi wao, kwa sababu mambo yako wazi kwa dalili zake. Twafanya mambo haya kwa ushahidi na kwa kuwaona wazee wetu, mashehe wetu, na wao nao kuwakuta mashehe wao wanakwenda kama hivyo tunavyokwenda navyo sasa hivi. Sasa kama vijana au watu wengine wowote mtatolewa katika msimamo huo, ima ni uchache wa ilmu au ni wajuaje hawa mashehe wetu? Hamuwaamini mashehe wenu kwamba wanajua. Kama mawaamini msingejichanganya na makundi hayo, lakini itakuwa hamna imani nao ila wajua. Sasa maskini, kutosoma ni kitu kibaya. Ndio wameona kwamba wafuatilie fuatilie watoto wa mashule, kwa sababu wamejua hawasomi na sumu zao zitakubalika kwa sababu hawasomi. Wanaloambiwa itakuwa ni hilo hilo. Sasa wao hawasomi na hawaulizi, yote mabaya. Wakila la amraini indama qatal. Hawasomi wala hawafuatilii kuuliza. Kama ingelikuwa mnaambiwa matari ni ngoma kama ngoma nyingine, kama mlivyoambiwa na mkakubali. Kuna wale ushakubali kwamba tayari ni ngoma kama ngoma nyingine, kwa hivyo ni haramu, lakini ni ngoma kama ngoma nyingine katika nini? Kwani huwezi kusema tui ni kama maziwa halafu ikawa maziwa sio kama tui? Haiwezi. Weza kusema tui ni kama maziwa na ikawa maana yako rangi zao zafanana. Weza changanyikiwa kwamba tui ni lipi, maziwa ni yapi hapo, kwamba sijui. Basi tui ni kama maziwa, lakini si kama maziwa. Na ndiyo tari milio yao, ngoma tari ni moja, ndiyo tari kama ngoma mlio, lakini hukumu mbali mbali. Tari hukumu yake, ngoma ile hukumu yake mbali, si kama disco. Uongo, uongo kabisa. Huyu ni mwanamke ndugu yako, baba moja mama mmoja. Huyu ni mwanamke mtoto wa mjomba wako. Huyu ni mwanamke kama huyu, lakini huyu babako ndugu yako baba moja mama moja zamuoa kwa nini? Na ni mwanamke kama yule ndugu yako, mtoto wa mjomba wako, mtoto wa shangazi. Sasa mwatiwa michanga ya macho, wala haihitaji ilmu kwanza. Mimi sijatumia ilmu hapo, sijatumia ilmu kabisa. Mwatiwa michanga ya macho kwa kutosoma, kutofuatilia. Basi Shambo Albadiri ni shirikina, Albadiri ni ushiriki, Albadiri ni ushiriki. Maana ukasoma Albadiri wawa mushiriki. Kwa yapi? Kwa nini hata Albadiri sasa mushiriki? Kwa yapi? Kutosoma, kutofuatilia, ukauliza kwamba Albadiri ushiriki. Kwani wewe wawaomba wale Albadiri wakupe hilo jambo? Ndio itikadi yako. Haya, mtu mmoja mguu wake ulikufa ganzi mbele za Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Ibn Abbas akamwambia, udhkur ahabba nasi ilaik, mtaje kipenzi cha watu kwako. Akasema ya Muhammad, ya Muhammad. Pale pale ganzi likaondoka. Hadithi hiyo ameitaja Ibn Taymiyyah katika Al-Kalimu Tayyib. Hiyo ya ushiriki namna hiyo, maana sasa ni ushiriki. Mbona asema ya Muhammad? Mbona asemi ya Allah? Asema ya Muhammad. Ya Muhammad yani Ibn Abbas amwambia mtaje kipenzi. Akaona yule hakuna kipenzi kikubwa zaidi kuliko Muhammad, akisema ya Muhammad.
Mwenyezi Mungu ganzi akaliondosha saa ile ile. Haya, na huo si ushiriki tena mkubwa sana ya Muhammad, sio ya Allah. Kautaja Ibn Taymiyyah katika kitabu chenu Al-Kalimu Tayyib. Sasa bado natoa mifano tu, sitoi hoja na dalili. Natoa mifano, msiumbishwe. Yote tunayoyafanya na dalili kamili, yote. Sasa Waislamu ndio hivyo, haina haja ya kupoteza wakati wetu tukazungumza vinarani maswali namna hiyo. Mahali pake ni darasani, watu waje wasome, au huko Mkwakwani, au huko Mkwakwani, yataishia Mkwakwani. Sisi ndio hawa, wao ndio hawa, basi yatakwisha mara moja. Kwa hivyo Waislamu msiumbishwe, mnalolifanya lina hoja na lina dalili. Sasa kutoelewa ndiyo balaa, kwa sababu wao wanasema idha sa'alta fas'alillah, ni hadithi tunaikubali, ukiomba muombe Mungu. Kwa hiyo mwanamke atakuwa mushrika wakati akienda omba chumvi kwa mwanamke mwenzake, kwa sababu hakumuomba Mungu, Rabbi nipe chumvi. Macho michanga ya macho hivi hivi bana. Haya, idha sa'alta fas'alillah. Ngena kwa Bakari Alfani bwana, leo nataka shilingi 1000 nikatumie, ni mushriki maana sikumuomba Mungu. Ni kutoelewa misemo hii, ni kutoelewa msemo huu unamaanisha nini. Ndio ugonjwa wenyewe, ataka kusoma. Hivyo hivyo idha salta fasalillah, kweli naikubali, lakini umeielewa vingine, ndio maana ukasema itakuwa ni ushiriki. Idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada taka msaada kwa Mungu, utake msaada kwa mtu. Ukitaka msaada kwa mtu ni mushriki, kwa sababu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alafu tutakana misaada, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, muogopeni Mungu ambaye mnaombana kwa Mungu na kwa udugu pia. Uenda kwa mwenzako ukamtajia udugu ili aingie huruma akupe. Mungu asema muogopeni Mungu huyo ambaye mwaombana kwake. Bwana muone Mungu bwana, mimi leo hali yangu mbaya. Muone Mungu bwana, hali yangu leo sio nzuri. Sasa pia ukafiri. Ndugu yangu, nimekuja hali sio nzuri leo, wanao huko nyumbani bwana, mpaka sasa hivi saa 5 hii hawana chai bwana, hebu muone Mungu bwana, ni wanao wale. Basi ya wazi bil adilla, kila moja liwazi kwa dalili yake. Sasa nisikuache barabarani. Idha sa'alta fas'alillaha, maana yake yule unayemwambia nipe shilingi 1000, huyo unayemuomba akikupa au akikunyima, ona si yeye, wewe ulimuomba Mungu. Haya ni mapitio tu. Akikupa mshukuru Mungu pamoja na yeye, ndiye mapitio. Man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Akikunyima, ona umenyimwa na Mungu, sio yeye, usiwe na mfundo naye. Ndio idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Haya, sasa tusiombane kwa hivyo. Mwanamke asiombe limao kwa mwenzake,